Mwanamke ambaye ni mcha Mungu na ni mtakatifu, waliyatun min awliyaillah. Ukitaka kuwajua mawali wa Allah, mjue bibi muuza sambusa wa Mwananyamala. Ismuha, jina lake anaitwa Fatima Said Gamba. ولكي نعرف قصتها وحكايتها اسمحوا لي أن أذهب بحضراتكم من هنا إلى Mwananyamala. العالمين يا رب. زادي قليل ما أراه مبلغي، أللزاد أبكي أم لطول مسافتي؟ قني بالنار يا غاية المنى، أين رجائي فيك أين محبتي؟ إلهي يا إلهي، يا من لطفت بحالي قبل تكويني، لا تجعل النار يوم الحشر تكويني. وأشهد أن لا إله إلا الله مالك الملك وملك الملوك، الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، سبحانه ثم سبحانه، هو الأول وهو الآخر وهو الظاهر وهو الباطن، ليس العيون تراه. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمدا رسول الله، هو الأمي الذي علم المتعلمين، وهو اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، وهو الفقير الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ الله رب العالمين. سيدي أبا القاسم يا رسول الله، روحي بحبك في الضياء تهيم، روحي بحبك في الضياء تهيم، والشوق مني في هواك عظيم، والقلب مسرور بذكر محمد، في ذكره نور وفيه نعيم. صلى عليك الله يا علم الهدى، صلت عليك ملائكة الرحمن. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi'ula, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha Mola wake, na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، إن موضوع خطبتنا اليوم عنوانها رهيب، عنوانها عجيب. Hakika khutba yetu ya leo anwani yake inatisha, kichwa cha habari chake ni cha ajabu mno. Kichwa cha habari kinasema qissatu alajuzi bai'ati sambusa min Mwananyamala allati tuwufiyat bimadinati almustafa sallallahu alayhi wasallam. Kisa cha bibi muuza sambusa wa Mwananyamala aliyefia katika mji wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, innaha qissatun haqiqiyya. Leo tunaishi na kisa cha uhakika kabisa, maa qissa waqi'iyya. Leo tutaishi na kisa kilichotokea, wa maa haditha sadiqa, tutaishi na tukio la ukweli kabisa. Innana alyawma sanaishu maa qissatin ajiba. Leo ndugu zangu, tutaishi na kisa cha ajabu sana, maa qissa mu'thira, kisa chenye kuathiri. Innaha qissatun mubkia, hakika hichi ni kisa chenye kuliza. Qissatun taqshairu minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum, ni kisa ambacho hupelekea kusisimua ngozi ya kila ambaye anamcha Allah jalla fi ula. Innaha ibra liman arada alibra, ni kisa ambacho kinahitaji ndani yake ibra kwa wale wenye kuhitaji ibra.
Innaha ajuza. Leo tutaishi na ajuza, tutaishi na bibi Tanzania ambaye ni Mtanzania. Tumezoea siku zote kupata akhbari za watu wakubwa, mawali wa Allah, tunapata habari zao namna walivyopewa na Allah husnul khatima, mwisho mwema. Lakini visa hivi huwa tumezoea kutokea katika mabara ya Kiarabu, huko Asia, huko katika dunia nyingine. Lakini leo kisa hichi kimetokea na kimemtokea bibi wa Kitanzania, Taqiyatun naqiya, mwanamke ambaye ni mcha Mungu na ni mtakatifu, waliyatun min awliyaillah. Ukitaka kuwajua mawali wa Allah, mjue bibi muuza sambusa wa Mwananyamala. Ismuha, jina lake anaitwa Fatima Said Gamba. Walikai na'rifa qissataha wa hikayataha, ismahu li an adhhaba bihadaratikum min huna ila Mwananyamala, wa min Mwananyamala ila Magomeni, wa min Magomeni ila matari Dar es Salaam, thumma ila Makkah wa ila almadinati almunawwara. Kisa hichi ambacho mimi binafsi baada ya kukipata tarehe 15 mwezi huu wa Novemba mwaka huu 2014, nimenyanyua mguu wangu nikiambatana na wenzangu kwenda kujua historia, maajabu ya mama huyu ambaye Mwananyamala nzima ni maarufu kwa jina la Bibi Sambusa. Allahu Akbar! Sambusa imempeleka Makka na Madina na hatimaye anafia katika mji wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sadaqat ma'a Allah, amekuwa mkweli na Allah, fasadaqa Allahu ma'aha, Allah naye akamsaidia akawa mkweli zaidi wa kumtambua Allah. Akhlasat niyataha lillah fa akhlasa Allahu amalaha lahu, aliutakasa nia yake. Ni mama mjane, ni mlala hoi, innaha sa'luka miskina faqira armala, indaha sittatu aulad au sittatu waladun wa khamsa banat. Ni mama maskini, ni mama fakiri, ni mama mjane asiyekuwa na msaada kwa mtu yoyote yule. Ana watoto sita, wa kiume mmoja na wa kike watano. Mama ambaye Allah alipoona ikhlasi na utakaso wa nia yake akamruzuku kifo katika mji wa mtume wake Muhammad. Ndugu zangu, ili kisa hichi tuweze kukifahamu vizuri, binafsi mimi mama huyu niliambatana na viongozi wa taasisi ya Al-Haramain Haji Group, Muassasatu Al-Haramain lilhajj, Al-Haramain Haji Group, ambayo ofisi zake zipo msikiti wa Kichangani Magomeni. Baada ya Allah kuwakirimu wa taasisi hiyo Kumjalia mama yule kutaka kwenda hija kupitia katika taasisi yao. Imraa jamaat an-nuquda fi khilali 6 sanawat, amekusanya gharama za kwenda hija kupitia katika biashara yake ya sambusa zaidi ya miaka 6. Baadhi ya viongozi wa Muassasatul Haramaini ni watu wangu wa karibu, wakiongozwa na ndugu yangu Sheikh Khalifa Muhammad, upande wa kina baba, upande wa kina mama, mwalimu wa wanawake, mwanaharakati wa kike, mama yetu anayeishi Msasani karibu kabisa na msikiti maarufu wa Gunia, maarufu sana kwa jina la Mama Raya. Mama huyu ni sawa na mama yangu. Mimi huwa ninawapenda walimu wa dini na yeye ni mwalimu wa dini. Kwa hivyo aliporudi kutoka hija akanipa kisa hichi. Sikuridhika kusikia kisa hichi kupitia kwake yeye peke yake. Nikanyanyua mguu wangu tarehe 15 mwezi huu wa Novemba mwaka huu 2014, sambamba kabisa na siku ya Jumamosi baada salati al-asri, nikiwa na Sheikh Khalifa Muhammad, kiongozi mkuu wa taasisi ya Al-Haramaini Haji Group, na nikiwa na Mama Raya. Mguu mosi mguu pili mpaka Mwananyamala, nyumbani kwa marehemu shahidi mgeni wa Allah Bi Fatma Said Gamba, kwenda kupata historia yake kwa watoto wake. Kisa hichi ili tuweze kukifahamu vizuri, ni lazima uwe sambamba nami, usiniache hata hatua moja. Tutoke hapa Temeke katika msikiti huu wa Ihsani, eneo hili la vetenari, twende mimi na wewe mguu mosi mguu pili mpaka Mwananyamala katika nyumba ya Bi Fatma Saidi Gamba. Kisha tuelekee ofisi za Al-Haramaini Haji Group, kisha twende sasa airport ya Dar es Salaam mpaka Makka mpaka Madina, tumsindikize mama yetu katika safari yake ya mwisho katika mji wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, ismuha alkamil, jina lake kamili Fatima Said Gamba, na picha yake ndio hii. Umri wake, umruha, ana miaka 68. Maskanuha, makazi yake Mwananyamala, karibu kabisa na ile kona baina ya Kinondoni na Mwananyamala ya kwanza, pale ambapo panafahamika kwa jina la vijana. Alhawiya, utaifa na uraia wake, si Msaudia, si Myemeni, si Momani, si Muimarati, si Mkweti. Safari hii dunia tunataka kuithibitishia, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Hakika si vinginevyo, mawali wa Allah hawana hofu, hawana huzuni duniani hadi akhera. Sifa zao kuu ni mbili, ni wale walioamini imani iliyokamilika kisha wakamcha Allah ukweli wa kumcha. Safari hii Tanzania nasi tumo wali miongoni mwa wali wa Allah subhanahu wa ta'ala, Bi Fatma Saidi Gamba. Kazi yake ndugu zangu, kazi yake ndugu zangu, Hakuajiriwa na NSSF, hakuajiriwa na TRA, hakuajiriwa na kampuni yoyote ya kiserikali au kibinafsi. Kazi yake ni kuamka saa 9 usiku kupika sambusa. Mjane asiyekuwa na mume, asiyekuwa na msaada, maskini, fakiri, mlalahoi, lakinaha aghna nnas, lakini ni tajiri kuliko matajiri wote unaowajua. Ndugu zangu, mama huyu kisa chake ni kama ifuatavyo. Taallaqa qalbuha bimadinati alhabibi almustafa sallallahu alayhi wasallam, moyo wake siku nyingi umefungamana na jiji la Mtume Muhammad, Madina Almunawwara. Kanat maa Allah fakana Allahu maaha, ameamua kuwa pamoja na Allah, Allah na yeye akawa pamoja naye. Naam, Allah anasema wama taqarraba ilayya abdi shibran taqarrabtu ilayhi dhira'an wa idha taqarraba ilayya abdi dhira'an taqarrabtu ilayhi ba'a wa idha taqarraba ilayya abdi ba'an kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yubtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha wa la in sa'alani la u'tiyanna wa la in istaghathani la ughithanna. Hadithi al-Qudusi iliyo sahihi kabisa. Allah anasema mja wangu akijikurubisha akajipendekeza kwangu mimi kiasi cha hatua ya shibri moja, nami nitamsogelea kiasi cha hatua cha dhiraa moja, na akijileta kwangu kiasi cha hatua cha dhiraa moja, nami nitakwenda kwake kwa bai moja, na akija kwangu kwa urefu wa bai moja, basi nitakuwa kila kitu chake. Nitakuwa macho yake ambayo anapata kuonea, nitakuwa masikio yake ambayo anapata kusikia, nitakuwa mikono yake ambayo anapata kushikia, nitakuwa miguu yake ambayo anapata kutembelea. Ninaapa mimi mfalme wa wafalme, chochote atakachoniomba nitampa, ulinzi atakautaka kutoka kwangu nitampa. Bi Fatma, Allah mlaze pahala pema peponi, hili kwake limethibiti. Baada ya kuonyesha kujipendekeza kwa Mola pamoja na umaskini wake kwa biashara yake ya sambusa ambayo sidhani kama hata itafika sambusa moja shilingi 500 ya Kitanzania. Allah akamwambia, wewe umenikubali. Allah akamwambia, umenikubali nami nakukubali, umenikumbatia nami ninakukumbatia. Nia yako nimekwisha ifahamu Bibi Fatma, nitakuruzuku kifo, utafia katika mji wa mtume wangu Muhammad, utaswaliwa katika msikiti wa Mtume Muhammad, utazikwa karibu kabisa na makaburi ya wake na mabinti wa Mtume Muhammad.
Kisa hichi Waislamu kinasikitisha sana, kinaathiri sana ndugu zangu. Tazameni ndugu zangu husnul khatima, tazameni ndugu zangu mwisho mwema. Amefariki usiku wa kuamkia Ijumaa kwenye saa 5 saa 6 usiku, alipotua tu katika mji wa Mtume Muhammad, mbele kabisa na mlango wa hoteli walioandaliwa na taasisi Al-Haramaini, amegoma kuingia ndani ya hoteli, kana kwamba anawaambia chumba changu si ndani ya hoteli, ni makaburi ya masahaba wa Mtume Muhammad. Ndugu zangu Waislamu, anafariki ndani ya siku ya Ijumaa, anazikwa ndani ya siku ya Ijumaa. Kisa cha uhakika nimekwenda kuhakikisha mwenyewe mpaka kwa watoto wake Mwananyamala. Nimehakikisha kwa viongozi wa Al-Haramaini Haji Group, na viongozi hawa utajionea mwenyewe nao wakisema pale tulipokwenda kuwahoji. Baada salati al-asri, siku ile ya Ijumaa, ilitakiwa asaliwe Ijumaa katika sala ya Ijumaa ndani ya msikiti wa Mtume Muhammad, lakini zile process za ugenini zikamchelewesha. Badala ya kusaliwa salatul Jumua akasaliwa ndani ya Ijumaa baada salati al-asri. Mnajua wapi? Mihrabu ipi? Mimbari ipi? Mimbaru al-Ihsani Vetenari? La. Msikiti gani? Thani al-Haramain, msikiti wa pili kwa utukufu duniani, msikiti wa Mtume Muhammad. Mwili wake ulio mtukufu uliwekwa mbele ya mihrabu ya zamani ya Mtume Muhammad. Mamilioni ya mahujaji walimswalia akiwa maiti ndani ya jeneza lake katika msikiti wa Mtume Muhammad. Kisha waliomswalia ni watu watakatifu. Kisha akapelekwa katika makaburi ya Baqi. Lam tudfan fi Mwananyamala, hakuzikwa Mwananyamala. Walam tudfan fi Magomeni, hakuzikwa Magomeni. Walam tudfan fi Kinondoni, na hakuzikwa Kinondoni. Walam tudfan fi Kisutu, hakuzikwa Kisutu. Innama dufinat bijiwari zawjati al-Mustafa, amezikwa pembezoni mwa mama zake wake wa Mtume Muhammad. Kaburi moja, uwanja mmoja katika makaburi ya Al-Baqi'ul Gharqad. Ikhwata al-Islami wal iman, ahbaba Rasulillah, tamannat wa nawat as-sayyida Fatima al-Hajja wa ziyarata madinati Rasulillah mundu qadim. Alitamani siku nyingi, alinuia siku nyingi, na kwa kuwa penye nia pana njia, na Mtume Muhammad anasema innamal a'malu binniyat, hakika si vinginevyo matendo yote hutokana na nia. Wa niyatul mu'mini khairun min amali, na nia ya muumini ni bora kabisa kuliko hata amali zake. Siku nyingi alinuia safari hii, lakini aende wapi? Ni bibi, hajui ofisi za watu, hajui tiketi bure za haji zinatolewa wapi. Akaweka nia kwa kuuza sambusa, Kwa kudunduriza haba na haba hujaza kibaba, hatimaye anapata 6,800,000 ili aweze kwenda hija kwa jasho lake la halali. Si msaada wa mume, kwani ni mjane? Si msaada wa watoto, watoto wote ni maskini. Kwa jasho lake la halali, kwa sambusa zake alizokuwa akiziamkia saa 9 usiku. Binti yake Rehema anasema ikifika salatul fajri anajifungia ndani, anafanya ibada mpaka jua inachomoza. Anamwambia Rehema, endelea na upikaji wa sambusa, huu ni muda wa kuongea na mfalme wa wafalme.
Tunakesha pale, yani tunalala mchana saa hizi mpaka kesho asubuhi. Tuko pale mpaka wanapokuja kuzichukua, wakizichukua wakimaliza, na sisi tunakoga maji, yeye anaingia ndani anafanya ibada, mimi nawasubiri wale watu watachukua.
La ilaha illa Allah, Muhammadun Rasulullah. Jamaat an-nuqud fi khilal 6 sanawat min araqiha alhalal min bai'iha lisambusa. Ameandaa pesa yake ya halali takriban 6,800,000 kwa jasho lake la halali, kwa mikono yake, kwa upikaji wake wa sambusa. Ndugu zangu Waislamu, lakini mama huyu amepita katika misukosuko kadhaa, amekata mapori, amepanda milima, amekutana na vizingiti, amekutana na matuta makubwa ambayo inamshinda hata kimo, lakini hatimaye kwa subra yake na nia yake njema Allah anamvusha kote, na hatimaye Allah anamruzuku baada ya kumaliza ibada yake ya hija salama salmin, kufariki katika mji wa Mtume Muhammad. Watoto wake wanasema alijaliwa kukusanya pesa hizo 6,800,000 miaka miwili kabla ya 2013. Ina maana ni 2011. Aradat an tadhhaba ila maktabi muassasati alharamain lilhajj, akataka kuchukua pesa zake zile kabla ya miaka miwili ya kuingia mwaka 2013, aende na pesa zake katika ofisi za taasisi ya Al-Haramaini Haji Group. Fabtalaha Allahu ta'ala bimubtalayat, Allah akamletea misukosuko na mitihani kama ifuatavyo. Famaridat ukhtuha saghira, akaanza kuugua dada yake mdogo wake wa kike. Famaradhatha, akaanza kumuuguza hata matat, mpaka ndugu yake yule akafariki, na msiba ukafanyika katika nyumba yake Bibi Fatma maeneo ya Mwananyamala.
Akaumwa mdogo wake. Mdogo wake kaumwa, kamuuguza, akafariki. Akafanya msiba hapa hapa nyumbani kwake.
Falam tatamakkan aldhihaba ila alhaji tilka sana, mwaka ule ukawa wenye kupita, akashindwa kwenda hija Bibi Fatma kwa sababu ya kumuguza mdogo wake hadi kufariki. Fa fil ami thani, ulipoingia mwaka wa pili, nawat alhajja, akatia nia sasa nataka kwenda haji. Hakuwa na akaunti, ma kan indaha hisab fil bunuk, hakuwa na akaunti katika benki ya aina yoyote. Cha kushangaza watoto wake hawakujua pesa zile alizihifadhi wapi. Alihifadhi katika akaunti ya Allah jalla fi ula. Allah alimlindia, alimhifadhia, hamna cha mwizi wala jambazi.
Wa qabla sadadiha an-nuqud li ahli al-haramain, ulipofuata mwaka wa pili akataka sasa kupeleka pesa zake katika ofisi za taasisi Al-Haramain. Fabtalaha Allahu ta'ala bibala'in thani, Allah akampa tena mtihani mwingine mwaka wa pili. Famaridat ibnatuha al-kabira Rehema, akaugua binti yake mkubwa Rehema. Famaradhatha, akaanza kumuuguza. Wakanat tantakilu biha min mustashfa ila mustashfa, akaanza kuhama naye hospitali hadi hospitali mpaka mahujaji wakamwacha. Mwaka ule pia hakujaliwa kwenda hija. Hatta tahassana haluha, alimuguza binti yake mpaka afya ya binti yake imeanza kuwa nzuri.
Kabla hajapeleka, mimi sasa Rehema nikashikwa na matatizo ya miguu. Akaniuguza na mimi nikawa nakwenda Moi, ananipeleka Moi, tunafanya mazoezi, tunarudi, tunafanya mazoezi mpaka pale alipohakikisha sasa hivi Rehema amekaa sawa.
Walam tastati aldhihaba aidan ila alhaji fi hadha alam, mwaka huo pia hakuweza kwenda hija. Thumma jaa alamu thalith, kisha mwaka wa tatu ukaja. Undhur ila hadhihi almar'a alajiba, mtazame mama huyo wa maajabu, attaqiya naqiya, mama aliyemcha Mungu msafi mtukufu mtakatifu. Tatlubu alhajja sinin wa minin, anautafuta hija miaka na miaka. Walam taqnut min rahmatillah, hakukata tamaa na rehma za Allah. Mwaka wa tatu sasa ni 2013. وذهبت مبكرا لتسجل اسمها في مكتب مؤسسة الحرمين للحج. Mapema mno, mapema mno akaenda katika ofisi za taasisi ya Al-Haramaini Haji Group maeneo ya msikiti wa Kichangani Magomeni, ili aende akasajili jina lake. Mwaka wa kwanza dharura ya kumuuguza dada imemfanya kashindwa kwenda mpaka amemzika dada yake. Mwaka wa pili dharura ya kumuuguza binti yake mkubwa mpaka akapona. Mwaka wa tatu sasa hakuwa na dharura, lakini angalieni Allah alivyokuwa bingwa wa kushusha matatizo na mitihani kwa watu wake, kwa vipenzi vyake. Inna Allaha idha ahabba abdan ibtalahu, hivi ndivyo anavyosema kipenzi chetu Mtume Muhammad. Hakika ya Allah kimpenda mja wake humpa misukosuko na mitihani. Fi hadhihi sana 2013 saddadat an-nuqud, mwaka 2013 akafanikiwa kusajili jina lake na kukabidhi gharama za haji kwa uongozi wa taasisi ya Al-Haramain. Lakini gharama ya hija mwaka huo, kumbuka hiyo pesa ina miaka miwili au zaidi ya miwili ndani, kila kitaka kwenda kuilipa anapata mtihani msukosuko. Sasa pesa ile iliyopitwa na miaka miwili, kwa vyovyote gharama na mambo yanapanda. Anaenda katika taasisi akiwa na pesa ile ile 6,800,000. Lakini gharama ya hija akaikuta katika taasisi ile si ile tena 6,800,000, bali ni 7,100,000. Famadha hadath wa madha jara, kipi kilichotokea? Kipi kilichojiri? Fabqau ma'i, endelea kuwa nami. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninarudi tena kwenu kwa mara ya pili na kukuhusieni tena kwa mara ya pili, pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namwomba Allah sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu na atupambe kwa ikhlasi za hali ya juu, nasi pia turuzuku husnul khatima, mwisho uliomwema, atufishe hali ya kuwa tunambembeleza, tumemsujudia, kwani yeye ni mweza juu ya hilo. Tunamwomba Allah, amin. Ndugu zangu, madha hadatha wa madha jara? Fa ahlu lharamain uhanniuhum min hadha almakan. Taasisi hii ya Alharamain Haji Group, nataka sasa niwapongeze kupitia katika mimbari hii, katika mimbari zilizoanzishwa na mwenye mimbari Mtume Muhammad ndani ya khutba hii ya Ijumaa, kwa sababu wanafahamu akhbari zake. Faqabilaha ahlu lharamaini ma indaha min annuqudi, wakapokea pesa walizokuwa nazo. Lima sami'u min hikayatiha wa tijaratiha lisambusa, wakapokea pesa zake na kumwambia hata zingelikuwa ziko chini zaidi, wewe utakwenda haji biidhnillah, kutokana na hikaya yako, kutokana na kisa chako, kutokana na kadhia yako, historia yako namna inavyosisimua biashara yako ya sambusa. Usiwe na wasiwasi, taasisi ya Alharamain itakuchukua mwaka huu. Wakachukua pesa hizo, pasipoti zikakusanywa, wajumiat aljawazat wa khutima fiha at-ta'shirat, pasipoti zikakusanywa, zikaanza kubongwa visa. Falamma baqiya min ar-rihlati ma baqi, falamma baqiya min ar-rihlati ma baqi, safari ilipowadia, siku zikakaribia, wa idha bimaliki dunya yabtaliyaha bibala'in thalithin fi marratin thalitha. Tahamaki mmiliki wa dunia hii akampima tena kwa balaa ya tatu kwa mwaka wa tatu mfululizo. Lakin hadhihi safra kana albala'u fiha wa fi jismiha wa fi sihhatiha. Mtihani, msukosuko wa mara ya tatu kwa miaka mitatu mfululizo. Mwaka wa kwanza kumuuguza mdogo wake mpaka kufariki, mwaka wa pili kumuuguza binti yake mpaka kupona, mwaka wa tatu Allah akamshushia gonjwa katika mwili wake, gonjwa zito kabisa, bimaradhi alqalb, ameonekanika ana ugonjwa moyo. Fawaqa'at ala al-ardi maghshiyan alaiha, tahamaki anaanguka ardhini, tahamaki anapoteza fahamu, tahamaki ndoto zake zinaishia njiani. Safari imewadia, ameonekanika ana tatizo kubwa sana la moyo. Hatta balagh annaha kanat la tastati' at-takallum illa bil ishara, mpaka ikafika sehemu hawezi tena kuzungumza kwa ulimi wake, anazungumza kwa ishara, hali ya kuwa amelala kitandani kana kwamba ana stroke. Fahazinat huznan shadidan la ya'lamuha illa Allahu wahdah, akahuzunika huzuni ambayo hakuna anayejua mapana yake na marefu yake isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin ma la yakunu la yakunu bihilatin wama huwa kainun sayakunu fi waqtihi, Kisichokuwa hakiwi kwa hila yoyote ile, na kitakachokuwa kile ambacho kimekwisha andikiwa mbinguni kuwa kitakuwa, kitakuwa tu katika muda wake, hakuna kipingamizi cha kuwa. Fatalaba abnauha min ahli almuassasa alba'd min nuqudiha liyualijuha bih. Watoto wake wakaenda katika ofisi za taasisi Al-Haramain maeneo ya msikiti wa Magomeni Kichangani kwenda kuomba mama abaki mwaka huu, hali yake ni mbaya, mwili wake ni mkubwa, ni mnene, amepatikana ana ugonjwa wa moyo, hawezi tena misukosuko ya hija. Lakini baya zaidi, watoto hatuna akiba ya kumtibu. Tunaiomba taasisi walau itupatie sehemu ya malipo aliyoitoa ili tuweze kumtibu mama yetu. Fakharaja ahlu almuassasa ila baitiha, watu wa taasisi hiyo wakaenda mpaka nyumbani kwake, wakasema pesa tulikabidhiwa na yeye kwa mkono wake, hakuambatana na mtu yoyote, na ndivyo hivyo alivyotwambia kiongozi wa Al-Haramaini Haji Group Sheikh Khalifa Muhammad.
Kwa vile hizi pesa alinikabidhi yeye mwenyewe mkononi, ingekuja na mmoja mtoto wake sawa, lakini madhali kaja mwenyewe, bora nimkabidhi yeye mwenyewe. Nikaomba radhi, wakanielewa.
Kufika pale mama anasikia, lakini kusema ni mzito. Kikao kikaanza, wakaanza kumzunguka Bi Fatma, wasemaji, hali yako ni ngumu, ubaki, watoto wako wanashauri hivyo, lakini pia wanataka kukutibu pesa yako. Sisi kama taasisi ya Al-Haramaini tunaahidi pesa hizi hazitoguswa, zitabaki kuwa za kwako katika akaunti yetu, na tutasaidiana na watoto wako kukutibia kwa gharama zetu. Allahu Akbar. Hii taasisi pia imejaliwa kheri kubwa sana kupata watu wakubwa kama hawa. Ndugu zangu, kilichotokea, mtoto wake wa kiume akamwambia mama baki. Ndipo ikasikika sauti yake kwa mbali, amemwita kwa jina, anamwambia fulani, acha, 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 sitaki, acha kuniconvince, acha kuniambia upuzi wako, mimi nakwenda Maka na Madina, huwezi kunizuia.
Basi mwisho ananiambia la, naenda, naenda, kwa ishara naenda. Hawezi kutoa kauli vizuri. Halafu anamwambia mtoto wake Abdalla, Abdalla acha, naenda.
Ndugu zangu, safari hii dhahaba alhujjaj, kwa kuwa hali ni ngumu sana, ameshindwa tena kwenda hija kwa mara ya tatu. Fadhahaba alhujjaju ila baiti llahi alharam, mahujaji wamemuaga akiwa kitandani, amepigwa na ugonjwa wa moyo na stroke inamnyemelea, hali ni mbaya sana. Wabaqiyat hiya fi baitiha sabira muhtasiba, akabaki peke yake nyumbani kwake, hali ya kuwa anatoa chozi la huzuni, huku lakini amekamatana na subira, huku akiwa anatia nia Allah amlipe kwa nia yake. Walam turzaq alhajja fil ami thalith, mwaka huo watatu pia hakujaliwa tena kwenda hija. Pesa zimeshalipwa, visa imeshagongwa kwa miaka miwili tena, lakini hamna cha hija wala nini. Wa fil ami rabi, mwaka wa nne, fi hadha alam, mwaka huu 2014, 2014, ada alhujjaju min baiti llahi alharam, mahujaji wakarudi. Wa idha haluha qad tahassana ila ahsani alhal, wanamkuta hali yake anaendelea vizuri, siku hadi siku ana improve. Akaanza kukandamiza nafsi. Wenzangu juzi wameniaga, leo wamerudi. Kayauma waladathum ummahatuhum, kama vile siku ambayo wamezaliwa na mama zao.
Wa inda ashhuri lhajj au wa inda qurbi ashhuri lhajj, baada ya kukaribia sasa miezi ya hija. Alhajju ashhurun ma'lumat, hija ni miezi maalumu kama Qur'ani ilivyosema. Miezi ya hija ilipoanza kuingia mwaka huu 2014, mama huyu mapema kabisa, dhahabat mubakkira au mubakiran, dhahabat mubakiran, akaenda mapema sana ila maktabi alharamaini, katika ofisi za taasisi Alharamaini, lituakida lahum wa tuhaqiqa lahum annaha fi hadha alam lan tatakhallafa an baiti llahi alharami insha Allah. Ameenda mapema kuambia kwamba mwaka huu Allah akipenda sitobaki nyuma, niko nanyi kwenda kuizuru nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini cha ajabu, binti yake nilipomhoji alisema kaenda kuwathibitishia, na kama kuna kurenew usajili wa jina basi alirenew. Lakini akawauliza, saalatuhum sualan ajiban, kawauliza watu wa taasisi suali moja ya ajabu sana. Imani hii mimi na wewe hatuna. Anawaambia laqad marra zaman fahal yakfi au fahal takfi nuquduha am yuradu minha aziyada. Tokea amedeposit pesa zake pale katika ofisi zile, miaka zimepita, gharama zinaongezeka, maisha yanapanda. Je, 6,800,000 zinatosha au anatakiwa tena ziada? Hataki hija yake iwe na dosari. Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Faqala laha Sheikh Khalifa hafidhahu Allah, Sheikh Khalifa Allah mhifadhi, kiongozi yuko strong, amekuwa naye bega kwa bega, kama alivyomfariji mara ya kwanza gharama zilivyokuwa 7,100,000, naye ana 6,800,000. Sasa tena anamwambia la ziada alaiki, hakuna ziada kwako, usiwe na wasiwasi, pesa ile ile takupeleka hija.
Kila kitu. Kweli alikuja. Sasa mimi nakwenda na niongeza bei gani? Nikamwambia mama, pesa yako iko pale pale, hata kama kuna cha kuongeza basi hauwezi kuongeza kwa sababu sisi tupo.
Fahanian thumma hanian limuassasati lharamaini lilhaji, hongera kisha hongera taasisi ya Alharamaini Haji Group kwa tukio hili adhimu kabisa kutokea mbele yao, ndani yao, ndani ya taasisi yao. Hadarat jamia ad-dawrat al-ilmiya. Sasa ameanza kuwa strong. Mtoto wake anasema ameambiwa mazoezi kwa wingi. Wallahi anatoka pale Mwananyamala, kona ile ya vijana, mpaka Mwananyamala hospitali kwa mbio, anaenda kwa mbio, anarudi kwa mbio, kana kwamba anakwenda kujiandaa na mashindano ya mbio. Watoto wake wanamcheka, wanamwambia Bi Fatma, mbona hivi? Kwani hija ni kukimbizana? Asema hapana, mwendo wa kule ni polepole, lakini nataka kujipima. Akaanza kuhudhuria semina mbalimbali ili aweze kupata ilmu. Mama huyu ni wa ajabu, umri wake miaka 68. Birehema binti yake kasema, alisema mimi ninasali lakini sijui Qurani, ni aibu kwangu. Akajiunga na madrasa na umri wake kuwa vile. Na kifika mwezi mtukufu wa Ramadhani anaacha kila kitu mwezi mzima na kwenda kusoma Qur'ani katika madrasa ya watu wazima akiwa ana umri wa miaka 68. Anatoka Mwananyamala anakwenda kusali swala ya Ijumaa zote, msikiti wake ni msikiti wa Mtambani, kwa mujibu wa taarifa za binti yake.
Yaani hata utoke hapa nje ukiuliza yule bibi anayeswali Mtambani, Watakwambia nyumba hii.
Kisha mama huyu anamwambia binti yake, nataka wanione, wasinisahau mwaka huu, na mimi nimo, na mwaka huu nitakwenda. Kwa nini? Nimemkuta bibi mkubwa kuliko mimi, ana umri wa miaka 98, mia kasoro mbili. Anaenda mama yule, nishindwe mie? Wallahi sikubali mwaka huu. Mwaka wa 4 tena.
Akasema hapana, siwezi kupumzika, wataniacha wale. Wale wataniacha, mimi siwezi kupumzika, nitakwenda kila Jumapili wanione haswa ili nipate safari. Unajua kuna bibi huko ana miaka 98. Nikaambia he, sasa wewe bibi wa miaka 98 inakuwaje? Ana nguvu, anakwenda.
Ndugu zangu, jina lake likaingizwa, visa tena amepata. Falamma baqiya min arrihlati ayamun ma'dudat, safari ilipokaribia masiku machache, sikilizeni enyi wenye kutafuta mazingatio, inna fi dhalika la ibratan liman yakhsha, hakika katika haya ni mazingatio tosha tosha kabisa kwa wale ambao wana nyoyo ya kuogopa, wana moyo wa kuogopa. Enyi ambao nyoyo zenu zina hofu, mnajifunza kupitia kwa visa, mnajifunza kupitia kwa matukio. Inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun au alqa sam'a wa huwa shahid, hakika katika haya ni ukumbusho kwa yule ambaye ana moyo ulio hai, ama wale ambao nyoyo zao zimekwisha kufa siku nyingi, hawahisi chochote kutokana na kisa hichi. Binti yake anasema safari ilibaki wiki mbili, akaanguka tena.
Kuipeleka Mwenyezi Mungu naye akamshushia lake tena, akaumwa yeye mwenyewe.
Lakini hadhihi safra, safari hii kidogo kuanguka kwake haukuwa kukubwa sana. Kikao kikaundwa cha familia, faalaha alaiha waladuha alkabir, mwanawe wa kiume pekee akaanza kumbembeleza, akamwambia mama, huiwezi hija, mama wewe una udhuru, laisa ala al-a'ma harajun wala ala al-mari wala ala al-a'raji wala ala al-maridi harajun. Allah anasema walemavu, wagonjwa hawana tatizo ikiwa watashindwa kutekeleza baadhi za wajibu. Lakini abat ibaan shadida, akakataa tena ukataaji wa hali ya juu, amekuwa mkali kupita maelezo. Mwanaye akamwambia mama, hii haji hujaandikiwa mwaka huu, inawezekana Allah hajakuita. Mama, auma tashtarina linafsiki buqata ardhin, kwa nini pesa hii usinunue kiwanja? Isma mai ila raddiha, sikiliza majibu yake alipoambiwa kiwanja, akatoa chozi akasema, innama uridu an ashtariya buq'atan bijiwari rrahmani jalla fi ula, sitaki kiwanja hapa duniani, nataka kununua kiwanja jirani na Allah katika pepo ya Firdausi al-A'la. Binti yake amethibitisha hilo, akatoa wasia akasema, ikiwa hivi ndivyo ilivyo, sikuandikiwa hija, basi naomba hizi pesa asiziguse mtu yoyote, naomba tuzipeleke kwa mayatima. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Kwa nini usichukue hizo hela hata angalau tukanunue viwanja? Yeye akajibu hapana, mimi sikuwa na wazo za hizi hela kula Na hata kama sintokwenda, nikienda wakanikataa, mimi hela yangu nitaipeleka kwa watoto yatima. Mimi hela sina mpango wa kula, hela yangu ni sadaka. Ndio maneno aliyokuwa ameongea haya.
Inna lillahi ibadan futana, inna lillahi ibadan futana talaqu ad-dunya wa khafu al-fitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu fiha salih al-a'mali sufuna. Sadaqa al-imamu al-jalil al-azim Imamu Shafi'i rahimahullah. Amesema ukweli kabisa al-Imamu Shafi'i pale aliposema inna lillahi ibadan futana, hakika Allah anawaja wenye akili kweli kweli. Talaqu dunya, talaka tatu, wakhafu alfitana, wakaiogopa mitihani na fitna zake. Nadharu fiha, walitazama dunia kwa jicho la mazingatio na ibra. Falamma alimu, pindi walipohakiki, walipojua ya kuwa annaha laysat lihayin watana, ya kuwa dunia hii si makazi ya kudumu kwa wale walio hai. Jaaluha lujjatan, wakaijalia dunia hii kuwa sawa na mawimbi makali ya bahari. Wattakhadhu fiha saliha al-a'mali sufuna, kisha wakatengeneza jahazi iliyo imara na madhubuti ambayo wakajalia kuwa matendo yao mema kuwa jahazi hilo, ili waweze kuvuka katika mawimbi mazito kabisa ya bahari ya dunia hii salama salmin. Ikhwata alislami wal iman, alimwambia binti yake Rehema, unaniona mimi mgonjwa, unaniona mimi mtu mzima, hunaka imraa ajuza akbaru minni sinna umruha 98 sana, unaniona mimi mzee, katika semina yetu kuna mzee kuliko mimi, haiwezekani bibi yule kanishinda, ana umri wa miaka 98, mama yako mimi 68, mama yule 98, anaenda haji, watoto wake hawakumzuia, mimi mnanizuia, haiwezekani. Ndivyo Allah alivyowasifia wacha Mungu pale aliposema falyatanafasi almutanafisun, na washindane wenye kushindana. Falyatanafasi almutanafisuna, na washindane wenye kushindana katika mambo ya kheri. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin. Na kimbilieni, kimbilieni kutafuta msamaha wa Mola wenu, kimbilieni kutafuta pepo ambayo upana wake sawa na upana wa mbingu na ardhi, haikuandaliwa isipokuwa kwa wacha Mungu. Nchini Oman yametokea hili, utasikia Kuwait, utasikia Imarati. Tumezoea kwa wenzetu,